Tuiane radhi na kuchelewa kidogo. Kuna vitu ambavyo kibinadamu huwezi kuvizuia.
Anakaa mbali kabisa.
Fortunately nilipata breakdown kaka na Kijitonyama hapa dakika 7.
Breakdown ni kama gari bovu. Ndio Kiswahili chake.
Mpya. Mpya. Breakdown ni kwa Kizungu. Ni ngumu sana. Kiswahili, Kizungu kuleta Kiswahili ni shida kidogo.
Kwa hiyo breakdown maana yake ni gari jipya.
Si mmegundua kama tuna hiyo shida eh? Yani Kizungu kuleta Kiswahili kuna shida kidogo. By the way, kwanza sisi binafsi kabla ya kuingia kwenye hayo masuala technical, sisi binafsi tunafurahi kuunga mkono vijana wenzetu kwa sababu wote tunautumikia mpira kwa namna tofauti. Wao wanacheza, sisi wengine ndio hivyo, bila kabobo usiku haiendi. Ukitoa kabobo pia ni marafiki zetu kwenye mitaa kawaida ambao wameamua pia kuwafikia marafiki wengine ambao kwa namna moja au nyingine wameshindwa kufika hapo walipo, na wao wameona kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuwafikia na kuwafikia kwa faida. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwanza, mambo ambayo tulikuwa tunayaona kwenye television huko kwa wenzetu ughaibuni, lakini sasa hivi tunayaona nyumbani, na sio timu Jobu wala timu Kibwana peke yao na Wape Tabasamu. Kuna matamasha mengi ambayo yanafanyika, lengo likiwa ni kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tuna earn kutoka kwao, lakini nafikiri tunawajibika kwa kiasi kikubwa kurudisha kwao. Sasa nikizungumza, kwanza mnabidi mjue tarehe ya mechi imetoka kwetu. Tarehe ya mechi yalikuwa ni maelekezo maalum. Sisi tuna mashehe wakubwa, wenzetu wana waganga, tumezungumza nao, tumekubaliana. Pale alipo Faisal Salum Abdallah atacheza timu yangu mimi. Faisal Salum Abdallah Fei Toto tayari amesomewa na watoto Yasin 100 na Ayatul Kursiu 1000. Hakuna kitu kinapita kwake. Ukimtoa Faisal Salum Abdallah kwenye timu yetu, kuna mtu anatembea kama mshale, anakimbia. Beki mmoja tu nimewahi kuona ameweza kumzuia, anaitwa Lusajo Mwaikenda, lakini Maxi Mpia Nzengeli anacheza kwetu. Tutakuwa naye hapo, alafu na beki ya kulia team captain Kibwana Shomari. Kulia sio shida, kushoto sio matatizo. Kokote unakotaka wewe acheze anafanya. Mimi kwa wachezaji hawa watatu, kwa sababu najua nikigawa silaha zote hapa tutakuja kutafutana. Tutakuja kutafutana. Na tunachokwenda kukifanya, wanacheka lakini wanaogopa, wanajua.
Ndio. Subutu.
Wanacheka lakini wanaogopa. Sasa sisi hatutaki kuongea. Sisi tunachokijua ni kwamba tunayo timu nzuri kwanza ya kwenda kwenye huo mchezo, na tunao kila sababu ya kupata matokeo mazuri kwenye hiyo mechi. Tuna kila kitu ambacho kinatufanya tufurahi kwa pamoja kwenye mechi yenyewe kwa ujumla. Lakini kikubwa zaidi nafikiri ni wakazi wa Morogoro kwa mara nyingine tena. Hawa wawili pamoja na kwamba Jobu ndio wa hivyo hivyo kachagua tu upande wa hivyo hivyo, lakini kwao ni Morogoro na amechagua kwamba kwenye kuirudisha jamii wanaanzia nyumbani, mcheza kwao anatunzwa. Sasa na sisi tuwatunze hawa wawili ambao wamechagua kuwa sehemu ya jamii yao kwa namna hiyo, kwa sababu ndo kazi yao na ndo kazi yetu, na ndo maana sisi pia tunawaunga mkono. Na tusisahau kwamba kila ambacho kinatokea kinatokea kwa sababu, na sababu yao kuu ni kuwapa tabasamu wale ambao tuna. Kijana wangu, una lolote unataka kuongeza? Sasa hiyo ukisema hivyo watakuwa waleti timu.
Waambie tu umejitamba sana.
Bwana, nilitaka nisiseme. Lakini Azizi na Faisal watacheza timu hii?
Hiyo PlayStation labda.
Umenielewa? Kasema kwa Kifaransa, je vais la Faisal. Yaani na enjoy nitacheza na Faisal pale. Sasa jishikilie. Mimi nitaka nisiseme. Nataka unione tu kwa kawaida uje ujae nikupasue, lakini sasa ndio hivyo.
Ndio maana sisi hatukutaja na beki wetu. Tuna akili.
Na hata sisi tumetaja viungo tu. Unajua hapo nyuma kuna nani hapo?
Alishasaini.
Safi.
Na uhakika.
Ndio utaratibu tuliokuwa nao. Sisi tunafanya kazi as a team. Nafikiri kuna vitu hamjawahi kuviona kwangu nikiwa kocha. Na kuna vitu nimeongezewa na kocha Dabo. Kuna vitu Dabo kaniongezea, nitakuja navyo uwanjani.
Umesema
Technically vinaongea Kiingereza na Kifaransa tu, lakini lugha vinavyojua hivyo ni mpira. Kiswahili havijui. Tukutane uwanjani Jamhuri Morogoro. Safari hii, si mnakumbuka mwenzie nilimwambia yakawa kweli. Safari hii tutauana kweli.
umemsahau Jobe kocha.
Jobe ndo nani?
Umesahau.
Timu gani anacheza?
Tanzania.
Tajiji mwambie.
Is player from Tanzania? No. Captain kasema no. Team captain amesema hawezi kucheza timu hiyo.
No.
Technically nitakuwa naongozwa na material ya Dabo, lakini kamati yangu ya ufundi na mwalimu kocha Julio atakuwa ananiongezea. Ushanielewa? Ushanielewa eh?
Una surprise sana. Sasa ndio tatizo lako.
Na namuelewesha.
Mwache, unamchanganya sasa.
Captain, niseme vingine. Haya. I
Unamchanganya.
Unawatisha, si umeona anavyoangalia?
Unachanganya.
Wewe angalia, angalia, angalia.
Kipa yetu. Msheri yuko sawa sawa? Nilikuwa nauliza kama Msheri ana utimamu, lakini nimeambiwa subiri basi.
Sasa ajui.
Nisikilize basi, subiri basi kwanza. Kaniambia kwamba Msheri kwa viwango alivyokuwa navyo labda uko anakocheza sasa hivi, lakini timu yetu huku kwenye hili shindano haja qualify kucheza. Kwa hiyo Msheri hayupo, ila kipa letu linaongoza kwa clean sheet, anadaka hadi matatizo. Tutakuwepo hapo. Patazungumzwa Morogoro pale. Sisi uwanjani tutauana. Tuliowadhamiria nje watapata raha na faida ambayo tulimeikusudia kwa ajili ya hili shindano. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi naomba niseme kwamba nasisitiza, nakumbusha, kapteni anakumbusha hapa kwamba Aziz Ki na Faisal wanacheza timu moja. Okay. Okay, yes. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hilo mimi jamani naomba niwashukuru kwa muda wenu, lakini niwaombe wale wote ambao watajaliwa kuwa maeneo ya karibu kufika uwanjani waje tuzungumze, waje tuonane. Kuna kupiga picha, kuna kucheza mechi hiyo, kuna kuwashangilia mastaa ambao tunawaona. Kuna watu mna timu zenu, tulikuwa tunategemea labda pengine mlikuwa mnategemea kuwaona baadhi ya wachezaji wakiwa wanacheza pamoja. Kwa mfano kama hii ya Faisal na Aziz Ki. Sijui mnanielewa. Mbona kaka ganda kweli? Umeelewa? Kwa mfano hii ya Faisal na Aziz Ki au ya Maxi na Faisal timu moja, Kibwana akiwa anacheza beki ya kulia chini huku juu yake yuko Maxi, alafu mbele kidogo pana Faisal Salum Abdallah, hapa pana Yaya zaidi, hapa sijui pana Lianga, sijui mnaielewa, mnaiona hii timu. Kuna vitu fulani vinakuwa vinavutia. Kwa hiyo ni nafasi ya kuwaona wachezaji wakiwa wanacheza pamoja, ni nafasi ya kucheza pamoja, ni nafasi ya kutabasamu pamoja. Tukaribie uwanjani kwa ajili ya hiyo mechi. Sisi technically kwa Kizungu, technically kwa Kiswahili tuko tayari. Karibuni uwanjani.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.